Mwana HAS-BLLION Diamond Platnumz leo amesaini dili nene. Unajua naposema dili nene namaanisha dili nene kwa sababu ameweza pia kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuonesha kwamba alichokisign hakiwezi kikazungumzwa kwa udogo. Najua kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, tuliona last time pia Diamond Platnumz aliweza kutupostia namna ambavyo aliweza kusaini dili lingine nene ambalo lilikuwa lina thamani zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania, ambazo hizo bilioni 11 kwa mujibu wa namna ambavyo yeye alikuwa ameziposti ilikuwa inaashiria kwamba ni moja kati ya watu ambao wameweza kufanya dili kubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz amekuwa akishare na sisi kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo upambanaji wake umekuwa ukimpeleka level zingine kubwa kila inapoitwa leo. Najua tayari wana HAS-BLLION karibia wote wamepata fursa ya kuweza kukutana na kila ambacho aliwahi kukishare kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Leo hii pia Diamond Platnumz ameweza kuwa sehemu ya watu ambao wameamua kushare na sisi baadhi ya momenti nzuri ambazo yeye ameweza kuzifanikisha. Najua hili linaweza likawa ni geni sana, lakini ni moja kati ya momenti kubwa na nzuri ambazo yeye ameweza kuzifanikisha. Ametuandikia ujumbe huu hapa ambao sina budi kusoma kama ambavyo pia mimi nimeweza kupokea. Ameandika hivi: "Yes, it's official now." Akawatagi Warner Music SA, lakini pia akamtagi Diamond Platnumz, Warner Music wenyewe, Warner Chappell Music na akawatagi pia Mziki. Unajua mwanzoni tuliweza kuona namna gani ambavyo aliweza kusaini dili kubwa ambalo ilikuwa ni dili lenye thamani ya zaidi ya milioni za Kimarekani 5 ambazo ilikuwa ni sawa na zaidi ya bilioni 11.5 za Kitanzania, na ni moja kati ya dili ambazo wana HAS-BLLION walipata nafasi ya kuweza kukutana nalo na wakasema kwamba kwa sasa hivi basi atakuwa ni msanii pekee ambaye anamiliki pesa nyingi kuliko kawaida, na nina uhakika kwa zaidi ya asilimia 90 ya wana HAS-BLLION ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana nalo, basi waliongea vitu vingi sana kuhusiana na namna gani ambavyo aliweza kufanikisha mambo makubwa zaidi. Lakini pia mwana HAS-BLLION ambaye anaweza akawa fahamu ni kwamba dili lile ambalo lilipita halikuwa tu dili la Diamond Platnumz. No, lilikuwa ni dili la WCB Wasafi. Yani lilikuwa ni dili la recording label ya WCB. Na kwa upande wa recording label ya WCB tunafahamu ya kwamba ina wasanii zaidi ya wanne. Ina Diamond Platnumz, ina Lava Lava, ina Rayvanny, ina Mbosso, ina mrembo Zuchu, lakini pia ina mrembo wetu Queen Darleen. Wote hao wakiwa wako chini ya usimamizi wa WCB Wasafi na wamekuwa wakifanya vizuri kwa level ambazo wao wameweza kufanikiwa kuweza kuwa nazo. So unaweza kuona kwamba lile dili lilikuwa sio dili tu la Diamond Platnumz, bali lilikuwa ni dili la watu wote. That's why pia ukienda kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi hauwezi ukalikuta, lakini ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye account mama zaidi ya WCB wenyewe, basi lile dili ni lazima ukutane nalo, na utakutana pia na message ambazo zimeweza kuandikwa kuonesha kwamba ni moja kati ya dili ambazo zimeweza kuwapa heshima sana WCB. Kwa upande wa WCB waliweza kuandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa unasomeka wino umatemate, wino wa umatemate. Ni kwenye post ambayo waliweza kuweka kwenye akaunti yao ya Instagram, na ni moja kati ya post ambazo pia zilikuwa zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo walikuwa wameweza kwenda mbali zaidi. Lakini pia kwa upande wa WCB Wasafi waliweza kutuandikia a deal is done, deal done, double D, deal done. Wakaweka emoji ya kuweza kushukuru kuonesha ni kwa namna gani ambavyo pia they was making it, walikuwa wanaingia kwenye level ambayo ni kubwa, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona ile level, basi wana uwezo wa kusema kwamba yeah, hao jamani wapambanaji na wamefikia level ambazo ni kubwa kuliko kawaida. Mimi nilipata nafasi ya kuweza kukutana na hicho, nikasema sina budi kuweza kushare na mwana HAS-BLLION, lakini pia kuweza kumhakikishia mwana HAS-BLLION anatambua kile ambacho kinaendelea right now. Video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ana pop champagne, wanapiga kidasi kwa ajili ya kujipongeza, na mara baada ya kuweza kupiga glass kwa namna ambavyo inaonekana pia nadhani mwana HAS-BLLION pia unaiona hiyo video. Then akawa ametuandikia kwamba yes, it is official right now, na mara baada ya kuweza kuandika it is official right now, akawa ametag sasa media, I mean platforms za Instagram zipatazo tano: Warner Music, Diamond Platnumz mwenyewe, Warner Music, Warner Chappell Music, bila kusahau pia Mziiki na Warner Music SA. Hawa wote ni watu ambao wameweza kuhusika kwenye deal ambayo imeweza kutengenezwa na Diamond Platnumz, akiwa ni yeye pamoja na kundi la matajiri ambao wameweza kumpatia hiyo deal. Lakini pia nimetazama vizuri kuweza kuona ni watu gani ambao wameweza kuhusika kwenye hili, nikagundua management ya Diamond Platnumz ndio ambayo imeweza kuhusika kupambana ili Diamond Platnumz aweze kwenda mbali zaidi, ambapo hum tuna Diamond Platnumz, ninamwona pia Babu Tale, lakini bila kumsahau pia Sallam SK. Wako watatu kutokea WCB. Na kwa pembeni pia ninaona watu watatu tena, ninamwona mtu wangu, lakini pia namuona mwingine tena, namuona pia na mrembo ambaye pia ameweza kuhusika kwenye hili deal ambalo Diamond Platnumz ameweza kulisign. Nimeona sina budi kuweza kwenda pia kwenye upande wa comment kwa ajili ya mwana HAS BILLION kuweza kujua, je, wadau wanasemaje? Hili deal kweli limetokea? Watu tumeona ameshare na sisi kwenye mtandao wake wa Instagram, wadau wanasema nini? Na nimeenda kwenye akaunti hii ya Diamond Platnumz na kuangalia kwenye upande wa comment section nione watu wanasema vipi. Nimeipata this is word ya WRLOD, badala ya word yanatumia word, na then amesema congrats king, na ni moja kati ya watu ambao wana account ambayo iko verified, so ameweza kuamini kile ambacho kimeweza kufanywa na Diamond Platnumz, ikafikia hatua ya kuweza pia kumpongeza kwa hilo. Lakini pia kama itoshi, mwana HAS BILLION nimeweza kwenda mbali zaidi na kuweza kuangalia comment zingine, ukiachana hii comment ambayo nimekutajia, nikakutana na comment nyingi sana. Kuna mtu anaitwa Marini_40 off 7 akasema saluti mkuu, yani ulichokifanya ni kikubwa kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukaelezea, so it is something big, something great and we loved it. Lakini pia nimepata nafasi ya kwenda kwenye comment zingine ukiachana na hiyo, nina comment ya Clips anasema Simba wewe sio msanii, wewe ni zaidi ya msanii. Nimeipata pia comment ya @Lydia_Maroa, ameachia emoji za fire kuonesha kwamba yeah, what you doing man is great. Lakini pia amekuja mtu mwingine akaandika mwenye kujua kununa anune tu, but we do what we do. Bwana ameandika na Kiingereza kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo niweza kugundua kwamba watu wengi wameweza kumpongeza, ninajaribu kutazama na kuscroll vizuri his comment section, bahati mbaya sijapata comment ambayo naona labda ina negativity kwenye hiyo comment. Ana comment zaidi ya 1995, lakini comment zote ziko very positive. Inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo watu wameweza ku appreciate kile ambacho amekifanya. Na kazi yangu mimi ni kuendelea kuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea, ni kusisitiza mwana HAS BILLION kuhakikisha tu kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kitaendelea kukupa update zingine nyingi ambazo tutakuwa tumezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.